Mbona kama hamna raha, mna wasiwasi, hofu, woga, au mnadhani itakuwa kausha damu leo? Nianze kwa kutambua uwepo wa naibu mshauri wa wanafunzi. Mimi namjua kama Nona Makaranga, hilo jina jingine sijui kutoka wapi, au ndio jina la kishikaji. Mheshimiwa Rais wa wanafunzi Abdul-Fatah, mwakilishi kutoka MUM, Waziri wa Afya, wafadhili wetu NMB, CRDB, Halotel pamoja na Vodacom, sijui kama kuna niliyemsahau. Natambua uwepo wenu na nianze kwanza kwa kuwashukuru sana wafadhili wetu kuweza kufanikisha zoezi hili, na ningeomba muendelee kadiri nafasi inavyoruhusu na mnapopata muda tena. Lakini vile vile shukrani kubwa zaidi ni kwa nyinyi kundi lililopo mbele yangu kwa kubali kujitolea damu kwa faida ya binadamu wengine. This is an act of philanthropy. Sijui kama mnajua neno hilo, vinginevyo andika utagoogle, unaweza kuelewa ina maana gani. Ni kitu kikubwa sana. Wanasema katika maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba ukitoa utaongezewa na huwezi ukajua utalipwa kwa namna gani. Sio lazima uwekewe damu, lakini na uhakika ulichokifanya leo Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu kitaokoa maisha ya binadamu mwingine. Wenzangu wamekwisha ongea sana na wasiwasi kama nitaongeza zaidi. Abdul-Fatah ni mtaalamu mkubwa, mtu wa damu salama ameongea vizuri sana, na Bwana Makaranga naona sikujua kama ni mtaalamu wa masuala ya damu. Ni kweli kuna myths nyingi sana, lakini nina uhakika na kitu kimoja. Hapa wanafunzi wa SUA asilimia kubwa ni wanafunzi wa sayansi. Hizi blood groups zimeanza kusoma O level, mliosoma A level kama mimi mlisoma tena. Na maelezo mengi kuhusu damu mnayafahamu. Bahati mbaya kwenye nchi ya kwetu wakati mwingine unaweza kukuta msomi kabisa kama mimi anaongozwa na mtu ambaye complete layman hata katika field aliyoisomea.
Jina naitwa Abdul-Fatah Ibrahim, ni rais wa serikali ya wanafunzi SUA, na siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 tumeandaa zoezi la uchangiaji damu kwa upande wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na zoezi hili limejumuisha kampasi zote mbili zilizokuwepo mkoa wa Morogoro, ambayo ni kampasi ya Edward Moringe ambayo ipo Main, na kwa upande wa Solomon Mahlangu campus ambayo ipo upande wa Mazimbu. Uchangiaji damu huu unahusisha wanafunzi wetu wote waliokuwepo hapa chuoni, lakini si wanafunzi tu, hapa jamii iliyotuzunguka hapa maeneo ya chuoni. Na chuo chetu hiki cha Sokoine cha Kilimo kina wanafunzi zaidi ya 15,000, na target yetu siku ya leo tukusanye units za damu zisizopungua 1000 kwa kampasi zote mbili. Na kwa mwitikio tunauona siku ya leo wanafunzi wengi wamejitokeza kuja kuchangia damu, na tunaamini hii target yetu tuliifikia, tuliiazimia leo hii tutaifikia. Na hili tukio la leo ni mwendelezo wa kampeni ya rais wetu wa TAHLISO Maria John Thomas ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 4 mwezi wa 11 pale Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa upande wetu huu wa mkoa wa Morogoro tupo hatarini sana kwenye upatikanaji wa damu salama, kwa sababu ni mkoa ambao umepitiwa na barabara kuu nyingi na kesi za ajali kwetu sisi ni nyingi, na vile vile mama wajawazito wamejifungua wanakuwa wanapata shida pale wanapopata upungufu wa damu, na hata sasa hivi kuna magonjwa yanajitokeza ya kansa ya damu na nini, yanahitaji uchangiaji damu. Kujitoa kwetu sisi kama wasomi wa vyuo vikuu tunahakikisha kwamba upatikanaji wa damu salama unakuwepo muda wote. Napenda kusema kwa wanafunzi ambao wana sita sita au wanapata kigugumizi kuja kuchangia damu, zoezi hili halina athari yoyote. Kwa upande wa mchangiaji damu, kumekuwa na stereotypes nyingi sana kwamba ukichangia damu utapata matatizo ya kuumwa na kichwa, ukichangia damu inabidi uendeleze. Hivi vitu kusema la ukweli havipo, na ninatoa hamasa kwa wanafunzi wote, sio chuo kikuu tu cha Sokoine cha Kilimo na vyuo vyote Tanzania nzima, wajitokeze kuchangia damu. Tuunge mkono juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha sekta ya afya iko imara na tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Naitwa John Joakim Mabuye, ni mteknolojia maabara, lab technologist. Niko SUA lakini tunahusika pia na Mzinga. Tuko katika shirika Damu Salama. Kama unavyoona leo tuko kwenye shughuli ya uchangiaji damu kwa zoezi ambalo ni muhimu sana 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 kitaifa, na kama ambavyo shule kama chuo au chuo wameweza kuliratibu tuweze kuifanikisha hapa. Kuchangia damu kwa kweli ni muhimu sana, ni muhimu sana kama ambavyo serikali imekuwa ikitoa matangazo mbalimbali, ikishawishi, ikijaribu kuhamasisha Wizara ya Afya kwa ujumla kwamba uchangiaji wa damu ni muhimu kwa sababu ni zoezi ambalo linaokoa maisha ya Watanzania wenzetu, watoto, wamama wajawazito na watu wenye mahitaji mbalimbali ili kuweza kunusuru maisha yao. Kwa upande wa Tanzania lakini Morogoro kwa ujumla tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Uchangiaji umekuwa huko chini, ndio maana tumekuwa tukipita katika maeneo mbalimbali tukifanya uhamasishaji kwenye mashule, lakini kwenye vyuo kama hivi, ili kujaribu kuendana na mahitaji hayo, kujaribu kupunguza, kuona kwamba tunaweza tukaondokana na hii changamoto ya mahitaji ya damu.
Makaranga Nona, ni naibu mshauri wa wanafunzi hapa SUA. Tumejumuika pamoja na jamii ya wanafunzi katika shughuli muhimu ya kuchangia damu kwa wahitaji wenzetu ambao wanahitaji zaidi. Tumeona kundi la wanafunzi ni kundi muhimu na wana mchango mkubwa katika kuchangia damu kwa wenzetu ambao wanahitaji. Najua uchangiaji wa damu ni sensitive kidogo, lakini kupitia wanafunzi tumeona tukiwashirikisha na kuhamasisha wanaweza kuwa na mchango mzuri sana kwa wenzetu ambao wanahitaji, hasa kwa mkoa wetu wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro, kwa namna ulivyokaa kijiografia, kuna matukio mengi zikiwemo ajali mbalimbali za barabarani ambazo huwa zinahitaji damu zaidi. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, Chama cha Damu Salama kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi ya SUA SUASO na wadau wengine wamelitambua hilo na wamehamasisha wanafunzi wenzao kuweza kuchangia damu salama iweze kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji zaidi. Uchangiaji wa damu ni sio wale au yule yeyote yule anaweza kuwa mhitaji wa damu, sababu haya ni maisha. Haya ni maisha kwa kwamba leo uko salama lakini haujui kesho yako. Kwa hiyo niwashukuru sana wanafunzi kupitia serikali yao wanafunzi kwa hamasa hii ambayo wameionyesha na pia kuona moyo wa kutoa damu kwa wenzetu ambao wanahitaji. Niwakaribishe tena SUA kwa zoezi kama hili, sababu nafahamu mahitaji ya damu ni endelevu, hayana kikomo. Panapo uhitaji, naamini tuwakaribishe tena kwa ajili ya kutoa damu.
Kwa majina naitwa Stella Innocent Kidenya, nasoma kozi ya Horticulture first year. Kilichonihamasisha kuchangia damu, kwanza nataka kusaidia Watanzania wenzangu. Pia kutokana na hili wimbi kubwa la kutokuwa na, yani upatikanaji wa damu ni mchache, nimeona ni bora nichangie damu kusaidia Watu wenye matatizo mbalimbali ambao wana uhitaji mkubwa wa damu. Mimi ninachoshauri kwamba ni waje kuchangia damu, kwa sababu kuchangia damu kwanza ni uzalendo, halafu pili unaenda kusaidia wenzio wenye matatizo mbalimbali, tatu unapotoa kwanza unazidishiwa. Mimi naamini katika kutoa kuna kuzidishiwa, ndio maana nimeamua kuchangia damu. So nawahamasisha na wenzangu waje wachangie damu.
Kwa majina naitwa Jackson Desteri Paulo, ni katibu mkuu katika asasi ya kupambana na rushwa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Okay. Kwa ambao bado hawajahamasika kuchangia damu, uchangiaji wa damu sio kitu kizito na kitu cha kukufikirisha sana kwa wewe ambao bado hujaweza kufika eneo la kuchangiaji damu. Uchangiaji damu ni usaidiaji wa uokoaji wa maisha katika jamii yetu na jumuiya kwa ujumla. Hivyo basi, kwa wewe ambao bado unatafakari mara mbili mara tatu unawezaje kufika, hivyo mimi nakuasa uweze kufika hapa kwa sababu hili zoezi limethibitishwa kiutaalamu. Hivyo basi halina madhara kwako wala madhara kwa watu wengine. Hivyo ni kuhamasishe wewe ambao hujafika hapa uweze kufika na kuokoa maisha ya binadamu wengine. Kuchangia damu ni muhimu kwa sababu inaokoa maisha. Inaokoa maisha kivipi? Kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji damu. Unakuta kwa mfano kwa mkoa wetu wa Morogoro huu, unakuta kuna ajali zinatokea za mabodaboda wetu wanaenda hospitalini kule, unakuta wamepungukiwa damu. Kuna akina mama wajawazito unakuta wamepungukiwa damu. Pia na hili tatizo ambalo limekuja kwa kansa ya damu. Hivyo basi wahitaji ni wengi, lakini watoaji wa damu ni wachache.
Kwa majina yangu naitwa Helena John Misana. Nimekuja kuchangia damu kwanza kama mzalendo, Tanzania mzalendo, lakini pia kwa ajili ya ndugu zetu wengi wa Tanzania. Tunajua Tanzania ni sawa na nini, yani wote ni sawa na ndugu. Kwa ndugu zetu wengi wanaohangaika mahospitali. Na mimi kama mtoto wa kike, kama mwanamke, natambua wamama wengi mahospitalini wanakufa kwa ajili ya kukosa damu, sana sana kipindi wakiwa wanajifungua. Kwa hiyo naamini ile nitakayoitoa mimi inaweza ikaenda kumsaidia mmoja wapo. Ndio kitu kilichonihamasisha kuja kuchangia damu.